Mpenzi msikilizaji, bado tunaendelea na mfululizo wa vipindi maalum kuhusu matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2012 na kiini cha Tanzania kujikuta katika janga hili la kufeli kwa kiwango kikubwa, janga ambalo halijawahi kutokea. Kama tulivyoeleza tangu mwanzo wa mfululizo wa vipindi vyetu, tumefanya utafiti katika mikoa mbalimbali nchini na kuzungumza na wadau kadhaa wa kadhaa kuhusu anguko hili la elimu lililolikumba taifa. Tumekwisha wasikiliza wanafunzi wenyewe katika vipindi vyetu vya awali, walimu pamoja na wazazi. Kila upande umeongea yake. Leo katika kipindi chetu tutaangazia zaidi Chama cha Walimu Tanzania CWT kuanzia ngazi ya wilaya hadi taifa ili kupata mtizamo wao kuhusu swala hili. Kwa niaba ya walioshiriki kuandaa makala haya, mimi ni msimulizi wako Gervas Charles Mwatebela, nasema tafadhali fuatana nasi. Kama nilivyoeleza awali, tumepata fursa ya kutembelea wilaya kadhaa na kukutana na viongozi wa CWT kuanzia ngazi ya wilaya hadi taifa na kufanya nao majadiliano kuhusu matokeo mabaya ya kidato cha 4 mwaka 2012. Safari yetu ilitufikisha wilayani Bahi katika mkoa wa Dodoma. Bwana James Puya ni mwenyekiti wa CWT wilayani humo, na hapa anaeleza tumefikaje katika matokeo haya mabaya ya kidato cha 4 mwaka 2012.
Matokeo ya mwaka huu tumeyapokea kwa sura kwamba ni mwanzo wa tukio ambalo halikugundulika huko nyuma, la kwa uzembe wetu wa kitaifa au kutokuwa na majadiliano pamoja kujua hatima ya elimu yetu katika nchi. Na kwa namna moja au pia pekee tunaweza kuisema kwamba elimu yetu kwa sasa, kwa kweli jambo hili kama walimu limetusikitisha sana. Lakini nini kozi yake mpaka tumefika hatua hii? Mimi nafikiri ndio kiini ambacho tunataka tuongee leo. Mimi kwa mtazamo ninavyoelewa kwamba elimu yetu ilianza kushuka baada ya elimu ya msingi kukosa mwelekeo wa ajira. Elimu ya msingi ilipokuwa imekosa mwelekeo wa ajira, kwa maana kwamba tumefuta kwamba mtu yoyote ambaye atakuwa anasoma elimu ya msingi kutoka la kwanza akafika la saba hatakuwa na utaratibu wa kuajiriwa kwenye sehemu nyingine yoyote. Nini kinachofuata ni kwamba tumeandaa watu wote waonekane wanatakiwa kupata elimu ya sekondari. Sasa ukiangalia katika elimu ya msingi, ni kweli kwamba watu wanaomaliza elimu ya msingi wakafika elimu ile ambayo tulikuwa tunaiandaa ilikuwa inaitwa elimu ya kujitegemea kipindi cha nyuma.